Vizuri. Tuanze na kuwashukuru ninyi nyote mliotoka mbali, mliotoka karibu kuja kwenye sehemu hii kwa ajili ya adhimisho hili la misa takatifu katika kwanza kumkumbuka marehemu wetu Mzee Adrian Mlewa Swaga ambaye ni baba ya Padre Simon Kangwe Swaga. Kwa hiyo tunayo heshima mbele ya Mwenyezi Mungu kumkumbuka huyu baba na kumshukuru kwa zawadi ya maisha aliyomjalia hapa duniani, tukapata kumfahamu, tukapata kuonja vipawa vyake, na katika maisha yake Mungu ametuzawadia zawadi kubwa ya mmoja wa watoto wake kuwa kuhani altareni hapo. Haya si mambo yanayokuja kibinadamu kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni mkono wa Mungu ambao tunapaswa kuushukuru kila wakati. Tumeamua kuadhimisha ibada hii kwa roho ya shukurani, lakini ili tuweze kwenda kiundani zaidi, tuyatumie maneno ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye anayetufundisha namna ya kushukuru. Kwa hiyo tuanze mahubiri yetu haya kwa kunukuu maandiko matakatifu. Ina maana ya Mateo sura ya 11 mstari wa 25 kuendelea. Kuhani mkuu anasali na kushukuru Baba uliyeumba mbingu na dunia, kwa kuwa yote haya yaliyo mema umewaficha wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ndivyo Baba ilivyokupendeza. Basi mbele anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sehemu hii ya Injili ya Mathayo imewekwa midomoni mwa Yesu kama neno la shukrani mbele ya Mungu, na anashukuru kwa niaba ya binadamu wote. Na ndiyo maana sisi katika maisha yetu, uwe umelala njaa, uwe umeshiba, uwe unaumwa, uwe na afya njema, tanguliza neno shukurani. Ndiyo fadhila ya nyenyekevu ambayo Mungu amewaficha wenye kiburi, akawafunulia wanyenyekevu kama Yesu na wengineo. Ndiyo hao wanaokuwa na uwezo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu inavyostahili, kwa sababu mnyenyekevu atatambua mkono wa Mungu. Kumbukeni kitabu cha Ayubu, mtu mwema tena kielelezo cha uwepo wa Yesu Kristo hapa duniani, alivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini alivyokuwa mtu wa matatizo, mtu mwenye dhiki, mtu mwenye shida. Ilipotokea yasema, Mungu alinipa, Mungu amechukua, jina la Mungu lisifiwe. Iwe usiku iwe mchana, Mungu linipa, Mungu amechukua, jina la Bwana lisifiwe. Kwa kila hali alikuwa ni mtu wa shukurani. Hivi Yesu anatufundisha hiyo fadhila ya unyenyekevu na upole. Maana yake ni mtu ambaye Anasimama mbele ya Mungu kwa kupendelewa sana na kupendezwa sana, kwa sababu ni yeye pekee ndiye atakayeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna inayostahili. Mmesikia kwenye Injili. Injili ya Luka imetoa picha nzuri sana ya mtu anayejua kushukuru. Na huyu si mwingine Msamaria. Wale kenda tisa inaonekana walikuwa ni Wayahudi. Walipopokea huduma ya Yesu Kristo wametakaswa, wamehalalisha tu kwamba ni wajibu wake kututakasa. Hakuna sababu ya kurudi nyuma tena kwa shukuru, isipokuwa huyu mmoja Msamaria. Kwa Myahudi ukimtajia Msamaria ni kama vile unamtukana. Wasamaria mbele ya Wayahudi walionekana watu wa dhambi, watu wanao ni watu waopotea tu, hawapo kwenye hesabu miongoni mwa watu wanaokuwa maarufu. Kwa hiyo Yesu anatoa mfano wa Msamaria. Katika Injili ya Yohane sura ya 4, Yesu anaongea na ile mama akaleta wokovu kwa familia nzima, lakini alikuwa Msamaria. Yesu anakuja kutoa mfano wa Msamaria mwema, yule ambaye amemhudumia mwenzake katika dhiki. Wayahudi walipita, kuhani alipita, isipokuwa huyu Msamaria tu amekuja na punda wake. Alipomwona mwenzake ameumizwa pale, ameteremka pamoja na kuhatarisha maisha yake yeye mwenyewe, lakini amemhudumia na kadhalika na kadhalika, kama Injili inavyosema. Sasa haya yalikuwa ni machukizo makubwa sana katika akili na hekima ya Wayahudi. Kwa nini anatolea mifano mizuri ya Wasamaria? Basi leo Luka na yeye ametutengea hiyo Injili, kidedea ni Msamaria. Asante Baba, asante. Imani yako imekuponya, enenda zako salama, kapone. Kwa hiyo nataka kusema hivi, shukurani ili iwe shukurani kweli mbele ya Mungu ni lazima itoke kwenye moyo wa mtu mnyenyekevu. Na mtu mnyenyekevu ataelewa kwamba mvua na jua vyote vyatoka kwa Mungu. Wema na shida zinazotukabili hapa, alimradi siwe dhambi, vyote vinatoka kwa Mungu. Kujifunza kutaja jina la Mungu, kujifunza kushukuru jina la Mungu pale tunapokuwa natoka machozi, pale tunapokuwa na furaha, ni jambo linalokuwa la siri ya hali ya juu. Mara nyingi sana wanadamu tunapokuwa tumekatika mahangaiko makubwa sana, Mungu huwa hatumtaji. Tunaona ni kwamba ni Mungu gani asiyeweza kuniokoa katika jambo hili? Ni Mungu gani asiyenionea huruma? Kumbe jicho la Mungu lipo linakuangalia katika mahangaiko yako. Kutegemea na imani yako, Mungu anaweza kukusaidia. Basi leo tumeona sisi kama jumuiya ya waamini, kwa kulikumbuka tukio la ndugu yetu Adriani, tunanyosha mikono mbinguni tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wake ambao tunafurahia matunda yake mengi sana katika uaminifu na uadilifu wake, katika malezi yake katika familia, katika imani yake aliyeiacha katika familia hii. Yote haya ni mapenzi ya Mungu ambayo kwayo tunapaswa kutoa shukurani, tena shukurani endelevu. Ndugu zangu, shukurani ni neno dogo sana. Hata sisi katika kuishi tunafadhiliana.
Mama naenda pale, mimi bwana, leo naona nimetindikiwa, sina chumvi, naomba chumvi. Napewa chumvi. Asante, asante. Hatari ni moja, kwamba tunaposhukuru tunashukuru kwa ndimi zetu, tunasahau kushukuru kwa moyo wetu. Kama ni swala la ndimi, itapita tu, inapita basi. Nimemwambia asante basi natosha. Inatakiwa iwe asante endelevu, na kama ni endelevu inahusisha pande zote mbili ziungane sasa kimaisha. Shukrani, neno lingine la upendo, ni upande wa pili wa upendo. Ndio maana Yesu anasema nakushukuru Baba, akiweka juu ya ile Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 15, tazameni jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Leo anasema nakushukuru Baba kwa sababu umeyaficha mambo haya kwa wale wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga sio umri, ni unyenyekevu wa roho. Kumbe ndio sisi ambaye tunaweza tukasema ametufunulia, tukaona umuhimu wa kuja kwa siku ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu katika tukio hili la ndugu yetu Adriani. Kwa hiyo nataka kusema hivi, shukrani ni tendo endelevu, sio la papo kwa papo, asante inaisha. Hapana. Ndio maana huyu mkoma amefunga safari kwenda kumtafuta, amehangaika, maana yule hana ofisi. Yesu alikuwa hana ofisi ya kusema naenda nitamkuta ofisini. Yu ni machinga, anatembea, anapiga masafa. Kwa hiyo huyu alipoona amepona, kumpata Yesu ili amshukuru, usifikiri ilikuwa ni kazi rahisi, lakini amehangaika mpaka amempata. E Bwana, asante kwa kuniponya. Imani yako imekuponya, nenda kwa imani. Basi ndugu zangu, hili lisiwe tendo kama ibada tunakusahau na kuondoka. Baada ya kula tumekula, tumekunywa, tumeondoka, basi potelea mbali. Hapana. Tuwe na roho za kumshukuru Mwenyezi Mungu kila kunakokucha. E Mungu, nashukuru mapigo ya moyo mazuri, najisikia na afya njema, asante Baba. E Mungu, nakushukuru leo kichwa kinaniuma, miguu inaniuma, nakushukuru. Kwa hali na mali wametuimbia wanakwaya. Tujue kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya hali tunayoikuta nayo. Basi ndugu zangu, katika upekee leo tuna mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mzee wetu Adriani ambaye ameishi pamoja nasi, tukaonja upendo wake, tukaonja uaminifu wake, tukaonja uadilifu wake na mambo yote yaliyokuwa mema yaliyojenga familia hii na kadhalika, mpaka tuwapate watoto wake, mapadi, masista na kadhalika. Sio kazi ndogo hiyo, ni kusindikizwa na neema za Mungu, sio kazi ndogo. Lakini kumbe tunaweza tukatafsiri ya kwamba alizipokea neema hizo kwa moyo wa shukrani na baraka za Mungu zikamwandama, na ndiyo maana matokeo yake ndiyo haya na yale. Basi ndugu zangu, neno kubwa, tujifunze kuwa watu wa shukrani, sio tu kwa yale yanayotupendeza, hata yale mara nyingine yanayotusababisha toke machozi, hata katika maumivu. Tuige mfano wa Ayubu ambaye alisema kila kitu, kila wakati, Mungu amenipa, Mungu amechukua, jina la Mungu lisifiwe. Hivi ndivyo tunavyopaswa kukua katika imani, Na hivi ndivyo tunavyopaswa kuiishi imani, na hivi ndivyo tunavyopaswa kuitafsiri imani ili watu wengine waweze kuiiga. Sisi wote ndugu zangu tu wa deni. Deni letu mbele ya Mungu ni kubwa. Tumepewa zawadi ya uhai, tunautumiaje? Tumepewa zawadi ya akili ya kuelewa mema na mabaya, tunaitumiaje? Tumepewa moyo wa unyenyekevu. Je, tuko wanyenyekevu kweli katika moyo wetu? Au kila siku unaamka na masengenyo, yule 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 yuko hivi yuko hivi na kadhalika? Naona shukurani yetu ikumbatie maisha yote ya mtu mzima, ikumbatie idara zote za maisha yako. Na hii kama ni shukrani ya dhati itasafisha matendo yako kama vile inavyosafisha akili zako na moyo wako. Tukae vizuri mbele ya Mungu. Mtu mwenye shukurani hawezi kucheza mbali na ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliyechukua binadamu wetu ndiye anayejua kushukuru kikweli kweli kwa niaba ya wale wasiokuwa na shukurani. Na sisi wote tunasema Mungu tunakushukuru kwa sababu umewaficha wenye akili na wenye nguvu imani tuliyokuwa nayo. Umewaficha wenye akili na wenye nguvu upole tuliokuwa nao. Umewaficha wenye akili na wenye nguvu unyenyekevu tuliokuwa nayo, ila umetupatia sisi kwa kutulimbikiza. Maisha yanatakaswa, maisha yanapata lengo, maisha yanakuwa sababu ya kuishi. Ndugu zangu, hatuna sababu ingine ya kuishi hapa duniani isipokuwa Mungu peke yake. Kama una sababu zingine za kuishi zaidi ya Mungu, pole sana. Nakumbuka maneno ya Nabii Isaya sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Maneno haya yanaenda hivi: Sikia e nchi, tega sikio e mbingu, nimewalea wana nao wameniasi. Hii ni sauti, ni kilio cha baba familia, kinaweza kuwa kilio cha mama familia. Nimewalea wana nao wameniasi. Wameasi vipi? Anatoa mfano, anasema ng'ombe anajua bwana anayemfuga, punda anajua kibanda cha bwana wake ambaye anamfuga. Na sisi wote, na hasa wanaotoka kwenye jamii ya mifugo, na hata tu wasiotoka kwenye jamii ya mifugo, sisi wote kama binadamu tuna kuku, tuna nini, tuna mbwa, tuna paka, tuna ng'ombe na mbuzi. Hawa wanatufahamu. Inafika mahali mama mgogo anaita ng'ombe wake kwa jina na anaitika. Nimeshtuka. Basi anaita. DJ umeongeza nini? Mama mgogo anaita ng'ombe wake kwa jina na anaitika. Wanafahamiana. Mbwa wako unamwita kwa jina anakuja. Ukitaka mkamate mnyama fulani unamwelekeza tu anaenda. Hawa wanyama wanatufahamu. Lakini Mungu anasema pamoja na kwamba ng'ombe wanaofahamu, punda wanaofahamu bwana zao, lakini watu wangu Israeli hawana akili, hawanifahamu. Naona Israeli ni jina la mtu, linaweza kuwa jina la taifa, lakini lina maana ya binadamu wote.
Ng'ombe wanatufahamu sisi tunawafua. Je, sisi ambao tuna akili na utashi tusipomfahamu Mwenyezi Mungu inakuwaje? Nani bora, ng'ombe au mimi? Ni vitu vidogo vidogo, lakini vinatafakarisha, na ukitafakari unaweza ukapata mwanga wa kuonyesha kwamba kweli iko haja ya kumrudia Mungu. Asilimia kubwa ya binadamu leo hii pamoja na sisi wote wa Kristo tena wa Katoliki tunaishi kama vile Mungu hayupo. Tunaishi kama vile Mungu hayupo. Kukicha tunafuatilia mipango yetu ya akili zetu, tunayo malengo ya hapa na pale katika mishemishe zetu, lakini usema nitenge muda nisali, nitenge muda nitafakari, nijiunge na Mungu wangu, awe wachache. Hivyo ndivyo tunavyoburuzwa na shetani, ndivyo anavyotuovertake, na sisi hatuna habari, tunaendelea kula na kunywa na kulewa, lakini tunapotea na tuangamia. Nasema haya kwa ukweli wote kwamba Adriani hakuwa hivyo, kwamba labda na wewe sio hivyo. Ukinihakikisha kwamba sio hivyo, basi utajua mwenyewe. Asilimia kubwa hata sisi Wakatoliki tunaishi tukifuata mishemishe zetu, na wazo la Mungu ni la kubahatisha bahatisha tu. Lakini kumbe Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine haya yote mtapewa, tena huenda kwa ziada. Basi nyinyi nyote mliohudhuria ibada hii, ninawaasa tuendelee kuwa ange ange. Mungu si swala la mpito. Mungu amejidhihirisha kwetu kwa sadaka safi ya Yesu Kristo hapa msalabani, ili tuwe na umoja na muunganiko wa kudumu milele na milele. Maana Mungu wetu sio wa Ibrahimu, sio wa Isaka, sio wa ni Mungu wa wazima. Yesu anasema si Mungu wa wafu. Kumbe kuna uzima ng'ambo ya kaburi. Kuna uzima ng'ambo ya kaburi. Kama unabisha, basi anasema Mtakatifu Paulo anasema imani yako haina msingi, maana Kristo amefufuka. Kama Kristo hakufufuka, tunahubiri nini? Kama Kristo hakufufuka, tunaamini nini? Lakini anasema wapi? Kristo amefufuka, ndiye sababu ya kuishi kwetu. Hiyo ndio pointi yangu ya mwisho ninayotaka kuwafundisheni. Kristo amefufuka, ndiyo sababu ya sisi kuishi hapa duniani. Kama ni kinyume cha hapo, basi maisha yako yanakuwa haina maana, na maisha yako hayatenganishwi kabisa na ya punda na ya ng'ombe, maana hawa hawana uzima milele huko mbinguni. Ni mwanadamu pekee, na mkombozi wa kupeleka kwenye uzima huo ni Kristo pekee, hakuna mwingine. Basi niwatakie ushiriki mzuri wa ibada iliyosalia. Tuendelee kumwombea mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, tukimshukuru Mungu kwa yote aliyotuachia yaliyokuwa mema, lakini na sisi tuendelee kufurukuta tufike huko ambapo Mungu anataka tufike, kwa kuishi maisha stahiki ya Ukristo wa kweli uliokomaa. Hauwezi kukomaa wakati umekumbatia maovu. Tumsifu Yesu Kristo.